Mbavu kweli kabisa wewe. Yaani wewe ni mtoto wa ovyo kabisa. Wewe ndio umebeba jina la familia. Alafu huyo huyo wewe unaidhalilisha familia. Alafu unakuja hapa unajifanya kujinini nini hapa?
Mume wangu, tafadhali.
Huyu ndio aliochagua upande wa Prince kuliko familia yake. Saliti mkubwa huyu.
Baba.
Mchafu mwanangu. Unaenda wapi sasa? Nachoka mimi. Huku mume wangu, huku mwanangu. Tafanyaje mimi?
Oh, baba mkwe. Si unajua tena kuku katoroka kwenye kiota chake. Ukiendelea kunyamaza, ataishia kutaga mayai nje ya ndoa yake.
Prince, umefuata nini tena? Mimi na tumeshamalizana.
Nimekuwa namfuatilia mwanao yule mchafu. Kuna kitu anakijua ila ananificha. Sasa basi, niliyompa ni mfano. Movie linafuata. Kaa tayari sana mzee wangu.
Unajivunia una nguvu, uko juu ya haki, lakini siku yako inakuja na msiba wako utakuwa wa kushangaza sana. Magazeti yote nchini yataandika, mwili wa tajiri wa zamani wagunduliwa na mbwa wa mtaani.
Wewe sasa umekaa ndani kama kifaranga kwenye deki. Leo lazima utembee, isije tukaleteana daktari wa mifupa bure.
Sijazoea kuchakachuliwa kimwili bana.
Sawa.
Unanipeleka wapi kwanza?
Na kutembeza mtaa mzima leo. Mimi nachotaka mwili wako changamke, unakaa sana ndani.
Basi twende tukale ice cream.
Wapi? Kuna Prince mtaani hapa atakukamata.
Ah, kweli tuondoke. Oh, Mungu wangu, mguu wangu.
Oh, pole sana. Pole. Amka basi. Ni mguu wa kushoto eh?
Basi niangalie. Utakuwa umeshtuka huko. Jikaze basi twende.
Twizy siwezi, mguu wangu unaniuma sana.
Pole. Basi ngoja nikubebe.
Mbona naanza kukupenda machoni nikikutazama, huwezi kuficha hisia zako.
Pole. Utakuwa sawa.
Ila pananiuma.
Jikaze basi tufike nyumbani.
Sawa.
Wewe kaka, nishakupenda. Sasa utaziona hisia zangu halisi. Nimevutiwa na kila kitu chako. Unajali, una mapenzi, mpole na una moyo wa simba dume.
Sawa basi. Ngoja nikuaishe nyumbani.
Haina shida.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe. Sorry kwa bahati mbaya, bahati mbaya.
Kazi ukifanya kwa makini utasahau njaa kwa muda, na heshima itakuvaa kama kivuli ukiwa pale kazini kwangu. Wadada wote waliopita pale kazini kwangu walifanikiwa kimaisha. Sasa nataka uwe imara kama misumari ya nyumba isiyotikisika na upepo pita njia.
Lakini madam, kama Twizy atajua nampeleleza, si anaweza akanifanyia kitu kibaya. Mimi sipo tayari kuvunja chupa isiyo na stara ya utu wangu.
Tumi, msichana anayekimbia kivuli chake hawezi kuona mwanga wa mbele. Nilikuahidi kazi, umenipa ndoto zako. Sasa ukikimbia utabaki kuwa kivuli cha hofu yako. Usijifanye unahitaji baraka za mbinguni. Fanya kazi, ushakuwa mtu mzima. Acha kuigiza unyonge.
Sauti ya moyo wangu inanivuta nyuma, lakini woga hauna mlango wa kutokea.
Sikupenda iwe hivi.
Kwa nini unasita sana? Kwani huo mlango wako haujaingia wageni?
Hapana madam, hapana.
Sasa
Sawa madam, nitafanya kazi yako kama unavyotaka.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe. Sorry kwa bahati mbaya, bahati mbaya my friend.
Gold, hapa ndo anapoishi Twizy.
Ndiyo, lakini naomba usimwambie Twizy kama mimi ndo nimekuleta hapa. Niko kati ya mawe mawili hapa.
Sioni mtu, ila nyumba ni tulivu sana. Kama anaishi hapa, basi ana maisha ya aina yake.
Ana maisha ya kawaida tu. Maisha yake sio mazuri kivile. Kwani una ajenda gani na Twizy? Maana Shayo alinipigia simu, aliniambia nikulete hapa.
Ah, Gold, ondoa wasiwasi. Kuna kazi ambayo tunataka tufanye na Twizy.
Sawa. Lakini usije ukamwambia kitu chochote kama mimi nimekuleta hapa nyumbani kwake.
Usijali, ondoa shaka kuhusu hilo, wala sitomwambia.
Haya, sawa. Unabaki au tunaondoka wote?
Ah, kwa sababu sioni mtu, basi tuondoke, nitarudi siku nyingine.
Sawa, tuondoke.
Haya, tuende.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you. Nitakulinda usiku mchana besti, nitakuwa na wewe, kukulinda wewe.
Ah, Twizy, pole pole basi, unaniumiza.
Mimi sio mganga, lakini nakuahidi kukusaidia mpaka utakapopona na utarudi kutembea vizuri kama mwanzo.
Twizy, I wish ujue moyoni mwangu ushajaa, ila nashindwa. Nitaanzia wapi? Mdomo wangu hauna jeuri ya kusema macho yangu yanayosema kila siku.
Mbona naanza kukupenda machoni nikikutazama, huwezi kuficha hisia zako, naona naona, na ujue moyo kisha penda, huwezi kupambana nao.
Pole, huu mguu wako na imani unaenda kukamilika na hautosikia tena maumivu, kwa sababu hii dawa ni special kwa ajili ya mishipa. Daktari kanielekeza kwamba hii dawa inasaidia sana kwenye maumivu ya mishipa. Kwa hiyo natumai nikishamaliza kufanyia tu hapa unaenda kuwa sawa, utarudi kwenye hali yako kama kawaida, wala hata usijali. Mboni,
Asante sana Twizy, asante kwa kunijali.
lazima nikujali. Unajua mi sasa hivi ndo nishakuwa kama mlinzi wako, kwa hiyo lazima nihakikishe unakuwa sawa muda wote.
Uko wapi? Nakuhitaji uje nyumbani mara moja.
Sawa, naingia sasa hivi. Mboni, usinung'unike, nitarudi sasa hivi kabla maumivu hajarejea.
Usilewe basi.
Sawa, unaweza ukaweka kwa hapa mguu. Pole. Nakuja.
Mbona naanza kukupenda machoni nikikutazama, huwezi kuficha hisia zako, naona naona, na ujue moyo kisha penda, huwezi kupambana nao. Mwenzako nimesha sarenda, nashusha.
Ah, bila shaka wewe ndio Tumi. Nimepata taarifa zako kutoka kwa Shayo. Bila shaka Kazi zangu zitaenda kama nilivyopanga naye.
Ndiyo bosi, ukiniona mimi ni sawasawa umemwona na Shayo.
Umefikia sehemu nzuri. Kama umeshaifahamu nyumba ya Twizy, sasa nataka nikutumie vizuri.
Lakini nilimkosa na nyumba ilikuwa tulivu, ila baadaye nitarudi nikaonane naye, alafu nitamrubuni, ataingia kwenye 18 zangu.
Katika hili, mwanamke ni silaha bora kuliko bastola, na Twizy ataanguka kupitia wewe.
Asante bosi, ondoa shaka, kazi yako nitaifanya kwa haraka sana, maana hadi Shayo amenikabidhi hii kazi, anaujua mziki wangu.
Bosi, huyu mdada anaonekana ni mjanja mjanja sana. Sidhani kama anaweza kukamilisha kazi yetu.
Atafanya, na asipofanya pesa zote zitarudi, iwe kwa jasho hata kwa damu.
Sorry for the pain that you got. You're my love undercover. Nobody can care you, scare you.
Twizy kaka, bora umeitikia wito wangu, maana kuna mdada anaitwa Shayo anakufuatilia sana. Nahisi ameshakupenda. Kanisumbua hadi nimeonesha nyumba yako.
Bila shaka ndio yule aliyotumwa na Prince. Ina maana umeamua kucheza huu mchezo kupitia wanawake? Hakika hautofanikiwa.
Kama unavyojua, moyo wa mwanamke hauchukui muda kumpenda mtu. Hapo kashakuingiza shimoni.
Sawa. Kama tayari ashapajua, bila shaka nitakutana naye. Na hii ninashangaza sana. Yaani anawezaje kupata confidence ya kunitafuta mpaka anataka kupajua mpaka nyumbani kwangu?
Si unajua bwana, wanawake wa siku hizi akisha kuona mara moja tu kashakutamani. Na ulivyo lazima utamaniwe na kila mwanamke atakayekuona.
Sio kweli bwana, huwezi kujua, pengine atakuwa na mambo yake binafsi. Sidhani kama ni mapenzi tu. Vipi lakini mtaani kunaendeleaje?
Mambo ni yale yale ndugu yangu. Kila siku kukicha mboni mboni.
Ina maana bado hawajaweza kumuona mpaka sasa hivi?
Wamuone wapi? Yaani sasa hivi ndo kabisa issue imezidi kuwa kubwa. Na inasemekana kuna kidume kitakuwa kimemficha sehemu.
Sawa, mimi nadhani kwa sababu Prince ana nguvu kubwa, lazima ataweza kumkamata, atampata tu mtu wake. Basi kaka, baadaye tutaonana ndugu wangu.
Mbona naanza kukupenda.
Hii pesa ni ndogo sana, ungeongeza kidogo, kwa sababu hii kazi yangu naichapa kwa muda mchache sana, ni ndani tu ya siku moja.
Hii ndio pesa ambayo nimeipata kwa sasa. Tafadhali nakuomba, mimi sitaki kumuona Prince akiishi, nakuomba muondoe mara moja.
Mzee wangu, hivi unaujua ugumu wa kazi hii?
Naelewa, na nyingine nitakuletea kesho, ila nakuomba anza maandalizi, maana nimeshachoka. Nimeshachoka kuwa mfungwa na kuruhusu mwanangu kuonewa.
Sawa, weka pesa chini, ila tambua hii dunia ni ya mizuka.